La kwanza ni vizuri sana kujua kwamba bei za mafuta duniani zimepanda. Kwa ujumla duniani zimepanda, na sisi tuna bahati kidogo Tanzania ambayo kidogo inatufanya tusijue. Ugonjwa wa corona una athari kubwa sana duniani. Sisi Tanzania hatuna corona, mambo yetu yako kama kawaida. Kwa hiyo tunahisi dunia nzima iko hivyo, lakini hapana. Uzalishaji wa mafuta mawese ambayo ndio kwa kiasi kikubwa tunaagiza kutoka nje umepungua. Kwa hiyo watu wengi wamejificha majumbani. Kwa hiyo wachache wanakwenda kwenye miti na kuokota zile na kupeleka kwenye viwanda. Na vile viwanda navyo wanafanya kwa shifti wachache kwa sababu ya kuepuka magonjwa kuambukizana. Kwa hata kiwango cha uzalishaji, namna ya kuzalisha sio kama zamani. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 7 bei za mafuta zimekuwa zikipanda kidogo kidogo. Na mpaka tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2020 bei ya mafuta ilikuwa ni kwa CIF mpaka inafika hapa ilikuwa ni dola 786.5 kwa metric tani moja. Tani moja ya mafuta ambayo sasa hivi ni refined, tunatumia mafuta yaliyosafishwa tayari, ilikuwa ni dola 786.5 tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka jana. Leo bei ya mafuta ni dola 1075 kwa metric tani ile ile kwa CIF kwa thamani ya bandarini hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo mafuta yanaendelea kupanda bei kwa sababu uzalishaji unapungua kutokana na watu wengi kuwa na shida ya kukaa majumbani, lockdowns na nini, na kufanya wachache hata wale waliokuwa wanatengeneza mafuta mengineyo, zile alternative sources kupungua. Kwa hiyo wote mnagombania hayo hayo ya Malaysia na sisi kwa kiasi kikubwa tunatoa Malaysia. Lakini kuna maeneo ambayo tulisema tunaweza tukajipanga kupunguza mafuta yasiongezeke bei zaidi ya ile ongezeko la dunia kule, kwa sababu wakati mwingine inakuwa ni hapa hapa meli zetu. Kama hivi siku ya tarehe 10 mwezi Disemba 2020 meli ya ACC Shimia ilitia nanga Dar es Salaam. Lakini ilipangiwa kushusha tarehe 11 jana Januari 2021, lakini ilikuja tarehe 10 Disemba kwa sababu ile jeti tunayoitumia basi kuna meli zingine za mafuta zinatumia ikiwemo mafuta ya diesel, petroli na nini. Kwa hiyo kila meli inakuja kwa zamu. Kwa hiyo kama meli zikiwa 4, kila meli inapakua kwa siku 3 mpaka siku 5. Kwa hiyo meli 4 manake siku 5 mara 4 ni siku 20 zimeshapita. Kwa hiyo meli inasubiri kule. Kwa hiyo tumekubaliana na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, na nilimuomba wakati huo kwamba hii meli ya mafuta ya kula basi ipate kuingia mapema kwenye gati. Na kweli siku ya tarehe 19 mwezi Disemba ikaruhusiwa kuingia kwenye gati. Ikashusha mafuta mpaka siku ya tarehe 23 ikawa imemaliza. Kwa meli nyingine imeingia tarehe 5 mwezi huu. Inaitwa Melati Satu ambayo ina capacity ya tani 21,000 hivi na 450 ya metric ton. Imeshafika na tunaiombea utaratibu kwamba meli zile zinazopakua mafuta ya diesel na petroli ikimalizika pale angalau basi ipewe kipaumbele. Kwa hiyo tunaendelea kuongea kwa sababu kiutaratibu wanatakiwa wasubiri mpaka tarehe yao ifike. Na kwa bandarini wale wenye meli wanapata changamoto kidogo kwamba kama zamu yako ya kushusha mafuta ikiwa ni muda mrefu sana, wanakutoza dola 20,000 kwa siku kwa meli yao kusimama kukusubirisha mzigo wako. Kwa hiyo wakikaa siku 5 basi 5 mara 20,000 dola 100,000, ambazo hizo ataenda kulipa mlaji, kwa sababu wao wenye mafuta hawezi kukubali sasa wakaingia hasara wao. Kwa hiyo tunajiratibu ili tuhakikishe kwamba hatutengenezi tatizo la kuongezeka kwa bei kwa sababu ambazo sio za bei ya dunia. Lakini mpango wa muda mrefu, nimekutana na hao waagizaji wa mafuta kutoka nje, nimeongea nao. Mpango wa muda mrefu ni kuzalisha mawese ya kutosha ndani, kuzalisha mafuta ya alizeti ya kutosha ndani, kuzalisha mafuta kutoka kwenye nazi, kwenye ufuta, kwenye mpaka mahindi kuna mafuta ya kula ndani ya mahindi, lakini kuna karanga na mbegu za pamba. Kwa hiyo tumekubaliana na baadhi yao nimewaambia na wameonyesha hamu.
Kwa hiyo tumekubaliana kwamba waniandikie barua kuomba eneo, serikali tuwape eneo, lakini pia tuweze kutengeneza utaratibu wa wananchi kushirikiana nao ili waweze kulima kama contract farmers na kuwasambazia wao. Na bahati nzuri viwanda vya kuchakata mafuta vipo, ingawa hawavitumii sasa hivi kwa sababu sasa hivi wanaagiza mafuta yaliyosafishwa. Kwa hiyo mafuta haya wanaweka tu vitamini A kidogo na nini basi, lakini hawachakati kama zamani. Kwa hiyo viwanda vipo. Kwa hiyo tunahitaji tu zile malighafi. Kwa hiyo nashukuru kwamba wametusikiza serikali na tutawasaidia sana. Maeneo yapo Kigoma kule kuna maeneo, eneo la Basanza na Lugufu, tena TIC na hati kabisa. Kuna maeneo ya Tabora, Katavi, Kyela, kwa upande wa alizeti, kwa upande wa mawese, ile michikichi, lakini pia kwa upande wa alizeti mikoa ya Singida, Dodoma, Manyara, lakini pia Lindi, Mtwara wanalima sana ufuta kuanzia Namtumbo, Songea, Tunduru yote, kuja maeneo ya Masasi Nachingwea, Ruangwa mpaka Kilwa na Kondoa wanalima sana ufuta, tena ufuta wa sasa ambao una mafuta ya kutosha, Lindi White. Kwa hiyo tunataka sana tuhakikishe kwamba tunapata uzalishaji wa ndani ili tuongeze kipato kwa wakulima, lakini pia na kuepusha haya ya ikitokea tsunami kwao basi sisi mafuta inakuwa ni shida. Ikitokea tatizo fulani kwao basi sisi inakuwa ni shida. Lakini pia na kupata mafuta bora. Tukizalisha wenyewe nafikiri tutapata mafuta bora zaidi kuliko ambayo tunaagiza kutoka kwa wenzetu huko.
Kwa hiyo tutegemee lini yatakuwa sokoni hayo ambayo yanashushwa saizi bandarini, lakini na hapa ndani uzalishaji wa mafuta hayo ni kwa kiasi gani kwa mwaka au kwa mwezi?
Mafuta sokoni yapo, sio kwamba hayapo. Mafuta yapo, isipokuwa bei yake ndio imeongezeka kutokana na ongezeko lile la bei ya dunia. Kwa haya mafuta yapo, na hata Tanzania Liquid Storage wamenihakikishia leo matenki yao yote yamejaa na hizo meli bado zina ya, mafuta yapo, lakini hawezi kuuza kwa bei ndogo kwa sababu wao wamenunua kwa bei kubwa kule, kwa sababu ambazo nimezungumza. Lakini kwa ujumla wake sisi Tanzania matumizi ya mafuta kwa nasema kwa mwaka ni kama tani 570,000 kwa mwaka, na tani 250,000 na 205,000 tunazalisha wenyewe kwa haya mafuta ya alizeti na nini ya kawaida. Kwa hiyo inayobakia kama 370,000 na 65 hivi tunaagiza kutoka nje, ambayo wastani wa matumizi ni kama metric ton 30,000 kwa mwezi ndio tunatumia. Kwa hiyo ukiproject unaweza ukaona kiasi gani ambacho tunahitaji tuongeze uzalishaji. Na mimi nitafurahi sana kama tutaongeza uzalishaji kufikia tani hizo 570,000 za kwetu, tukaongeza zaidi, alafu baadaye sisi tukapeleka nje pia kama wenzetu wanavyoleta kwetu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.